Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na tukio ambalo limeweza kutokea kati ya aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda pamoja na ambaye alishakuwa afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba na kwa sasa ni afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara, baada ya kumkosoa Paul Makonda kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ifahamike siku ya jana tuweza kumshuhudia Paul Makonda kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Bakigan aliweza kuposti video ikimwonyesha ndugu Shaka Hamdu Shaka, katibu wa halmashauri kuu ya taifa itikadi na uenezi, akizungumzia kuhusiana na baadhi ya matukio ya kiuonevu ambayo yanatokea katika nchi ya Tanzania. Hebu msikilize ndugu Shaka Hamdu Shaka, kisha tutakuja kukujuza nini ambacho amekisema Paul Makonda, kisha bwana Haji Sunday Manara akaweza kumjibu kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kuunda tume ya kufuatilia matukio mbalimbali ya uhalifu na kupelekea baadhi ya Watanzania kuuawa katika mkoa wa Mtwara na Tanga wilaya ya Kilindi. Katika hatua hiyo, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeielekeza serikali kuangalia upya mwenendo wa jeshi la polisi nchini ambao umekuwa hauridhishi na kulalamikiwa na wananchi kutokana na matendo yanayofanywa na baadhi ya maofisa na askari wa jeshi hilo kinyume na mwongozo wa utendaji wa kazi za jeshi la polisi.
Lakini kabisa umeweza kumsikiliza ndugu Shaka Hamdu Shaka akizungumzia kuhusiana na kamati kuu kutunga ama kuunda tume ya uchunguzi wa mwenendo baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi wanaolipaka tope jeshi la polisi kwa kuwalinda wafanyabiashara matapeli wanaodhulumu mali za watu. Kwa hiyo kwa upande mwingine, serikali kwa sasa itaunda tume kwa ajili ya kufanya uchunguzi kuhusiana na baadhi ya wafanyabiashara ambao kwa upande mwingine wanafanya biashara kinyume na taratibu za serikali inavyotaka. Sasa mara baada ya Paul Makonda kuposti video hiyo, kisha kwa chini akaandika hivi: naunga mkono hoja ya kamati kuu ya kuchunguza mwenendo wa baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi wanaolipaka tope jeshi la polisi kwa kuwalinda wafanyabiashara matapeli wanaodhulumu mali za watu. Naomba tuanze na Dar es Salaam, na mimi Paul Makonda niko tayari kutoa ushirikiano. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Paul Makonda akijaribu kusema kwamba yu tayari kutoa ushirikiano kwa tume ambayo itakuwa ikichunguza kuhusiana na wafanyabiashara ambao wanadhulumu mali za watu kiunyanyasaji. Kwa hiyo kwa upande mwingine, mara baada ya Paul Makonda kuposti ujumbe huo kupitia kwa Haji Sunday Manara, Bugatti aliweza kucomment ujumbe huo. Manara anaweza kusema, aliweza kucomment kwenye ukurasa wa Instagram wa Makonda, anasema hivi: mimi mwenyewe ushawahi kuniweka ndani bila kosa kwa kutumia polisi hawa unaowalaumu leo. Watu wangapi uliwasweka lock up kwa kutumia cheo chako? Leo wewe wa kuwasema polisi, acha waseme wengine na tulia, dunia iendelee kuzunguka katika muhimili yake. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara akijaribu kumkosoa Paul Makonda mara baada ya kusema kwamba yu tayari kutoa ushirikiano na tume ambayo itatumika kuwachunguza wafanyabiashara ambao wanawatapeli baadhi ya wafanyabiashara. Kwa hiyo kwa upande mwingine Manara ameweza kumjibu na kusema kwamba Paul Makonda ulishia kutumia polisi yao wao kunisweka ndani. Kwa hiyo kwa upande mwingine Manara ameweza kumwambia bwana Makonda atulie, polisi ifanye shughuli yake na si yeye kuingilia kati. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo tumeweza kushuhudia kiwanda cha GSM kimeweza kuteketea na moto, na kwa upande mwingine mara baada ya kiwanda hiko kuteketea na moto, kwa upande mwingine polisi wanachunguza. Lakini siku ya leo vile vile Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimuonyesha Madi Ali, kisha akaandika ujumbe kutuma kijembe kizito kwa bwana Paul Makonda. Manara anasemaje? Manara mara baada ya kuposti picha ya Madi Ali akaandika hivi: ndugu yangu Madi Ali, umeamua kuingia kwenye siasa, nasikia unajiandaa kugombea ubunge mwaka 2025.
Wewe ni kijana, nataka nikuase kidogo hadharani. Ikitokea ukapata huo ubunge na baadaye rais akakufanya uwe na cheo, please haya yaepuke. Kudhulumu watu haki na mali zao, usiwaone raia kwa kuwabambikiza kesi. Usiwe na kiburi cha kutukana walio chini yako. Usiwadharau wakubwa wenzio kisa aliyekuteua anakulinda au rafiki yako. Usivamie vyombo vya habari na kuwanyanyasa wamiliki wake kwa maslahi yako. Usithubutu kuwasingizia kesi za madawa ya kulevya watu, na hapa usijaribu kuchafua watoto wa wakubwa ambao ndio ulikuwa chawa wao. Usikaribie kujiona wewe ni Mungu mtu kwa kujiona wewe ndio kila kitu katika dunia hii, kisa cha kumtamka wewe ndio mwanadamu mwenye raha kupita wote ulimwenguni. Usikubali tuhuma za kuteka raia. Usitishie viongozi wenzio kwa silaha za moto kwa kuwatumu askari walio chini yako. Usikwepe kulinda kodi kwa waziri mwenye mamlaka yao, sababu hujui kesho atakuwa nani. Usidharau bunge na kuliona halina maana, inawezekana kesho ukalihitaji. Usiwadharau polisi walio chini ya mwamvuli wako, kesho wanaweza kuwa mabosi zako. Ukifanya hayo, tegemea yafuatayo. Cheo kikiondoka, utaona dunia chungu, utaona kila mtu anakuonea, utadai mali zisizo zako kinguvu kwa kujisahau kuwa bado wewe ni mkubwa, na ukikuta serikali kali na jina lake ukakamatwa, kisha utaenda kujibu wapi ulilopata mali zote ulizonazo, ilhali mshahara wako wanaojua. Baadaye nitakuguza tena, nitakuasa tena ndugu yangu wa damu. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara akijaribu kumwasa Madi Ali. Hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na sakata la Makonda pamoja na Manara. Hebu neno la comment ka comment kuhusiana na sakata hili. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.